Furaha baharini ile.
Mpaka leo lakini wanakataza.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zamani ilikuwa haipo pale. Mmoja juzi kaumia. Kaparalyze.
Allah mtukufu katika Qur'an anasema hivi, alladhi khalaqa lakum min anfusikum
Miaka 21 sijui
Hatari kaumia hapa kichwani,
azwaja, yeye ndio ambaye alikuumbieni kutoka katika nafsi zenu wake, litaskunu ilaiha, ili mpate kupata utulivu kwao.
ana kovu kubwa sana.
Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajaalia baina yenu mawadda, mapenzi, wa rahma, na kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna ishara tosha kabisa kwa wale ambao wenye kufikiria. Mpende mke wako, muenzi mke wako, mbusu mke wako, mkumbatie mke wako, mpende sana, muone kwamba ndio kila kitu katika maisha yako. Na wewe mume vile vile usio mwenye kumdhalilisha mke wako sababu ya mapungufu ambayo huenda wewe unayo hayo mapungufu, labda huenda kauna mapungufu zaidi kuliko yale ambayo anayo mke wako. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema hivi, la yafriku mu'minun mu'mina, muumini mwanaume sio kumchukia muumini mwanamke, inkariha minha khuluqa, kama atachukia kwake tabia fulani, basi ataridhishwa na tabia zake nyingi ambazo anazo. Kwa hivyo unapokuwa unaishi na mke wako, jitahidi sana ufumbie macho baadhi ya makosa ambayo hayana ulazima kuyazungumzia. Fumbia masikio makosa ambayo hayana lazima ya kuyasikia, jifanye kama vile haujayasikia. Fumbia mdomo baadhi ya makosa ambayo sio lazima ya kuyazungumza, kwa sababu shaitani anafanya kazi ambayo, sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitani anachochea baina yao ili ahakikishe kwamba wewe una ugomvi na mke wako, bali umeachana na mke wako, na ndio furaha kubwa. Shaitani kila siku anatuma watu ili anatuma majeshi yake ili waende kulaghai watu. Hapa jioni wanarudi, kila mmoja anasema, anawauliza shetani mkubwa, umefanya nini? Anasema mimi sikumwacha mtu hadi amelewa. Anamwambia toka hapa, hujafanya lolote. Anamuuliza wa pili, umefanya nini? Anasema mimi sikumwacha fulani hadi ameiba. Akamwambia toka, haujafanya lolote. Lakini pia anakuja wa mwisho kusema mimi sikumwacha mtu na mpenzi wake, mtu na mke wake, isipokuwa wameachana. Akasema anta anta ni'ma anta, hamna wewe, hamna mmoja katika wanajeshi wangu kama wewe. Fayuqarribu, anakuja kumkurubisha karibu yake, kwa sababu yeye ndio amefanya kazi kubwa kuliko. Kumbe tukielewa hili kwamba hakuna kitu ambacho kinamfurahisha sheitani kama wewe uachane na mume wako, kama wewe uachane na mke wako. Hilo analipigia debe, analipigia makofi sheitani, na unamfurahisha sheitani badala ya kumfurahisha Allah. Kwa hivyo zingatia sana, mke ana makosa kama vile mme ana makosa, mke ana mapungufu kama vile mme ana mapungufu, wote si ni sawa. Lakini pia unapomuashiria mwenzako kwa kosa, ujue kwamba wewe, mshairi anasema hivi, lisanuka la tadhkuru bihi aurata mri'in, ulimi wako usikae kutaja aibu za wenzako. Fakulluka aurati wa linnasi alsunu, wewe mwenyewe ni aibu tele na watu vile vile wana ndimi zao. Zingatia, mpende mke wako, muenzi mke wako, mwambie I love you my oxygen, mkono kwa mkono hadi peponi. Ataoa karibu huyo.